Awamu ya 8 ilivyojipambanua kwenye masuala ya uchumi wa bluu, na wananchi wa Micheweni wamekuwa wakiwa asilimia kubwa wananufaika na uchumi wa bluu. Naam, karibu sana meneja.
Asante. Kama ambavyo umeanza kuzungumza hicho kwamba mgombea huyu ni wa aina yake.
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi ya kuja kwenye redio yenu, Redio Jamii FM. Ni jambo ambalo sina shaka kwamba wananchi wengi wa wilaya hii lakini wa mkoa mzima pamoja na Pemba nzima wataweza kupata fursa ya kutusikia. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunashukuru kwa kuweza kupata fursa ya kujinadi kupitia redio yenu.
Amezungumzia hicho, lakini alipongeza zaidi na kuomba hospitali, madaktari. Baadaye tupokee simu ya mwisho, naona muda unatuacha mkono. Kwenye line, halo. Hapa tunashukuru sana. Ni nani na uko wapi? Isa Ahmed, Finya location.
Wote ni mashahidi kwamba eneo lile la Micheweni la viwanda limeshawekwa miundombinu yote inayohitajika ikiwemo barabara, ikiwemo maji na umeme. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kushawishi wawekezaji waje kuwekeza, na kwa kweli tayari tumeshaanza kupata maombi ya wawekezaji. Mmoja alijitokeza kuanzisha masuala ya mazao ya baharini, uchakataji wa mazao ya baharini ambayo tunaendelea kuzungumza naye aanzishe hicho kiwanda. Lakini kuna watu wengine pia wamejitokeza kutaka kuanzisha uunganishaji wa magari au hizi bodaboda na kadhalika. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba kwa Unguja na Pemba tayari tumeanza kupokea maombi ya wawekezaji kupitia ZIPA. Siku chache tu kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, hali si kawaida kuwa hivi. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwaka huu tuko vizuri kiusalama katika nchi yetu. Mimi sina shaka hata kidogo kwamba uchaguzi utafanyika kwa amani na tutamaliza kwa amani na tutaendeleza kudumisha amani tuliyokuwa nayo, na tunawaomba wananchi, maana amani ina pande mbili. Amani inatengenezwa na wananchi. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba tunadumisha amani tuliyokuwa nayo.